Leo inaweza ikawa ni siku bora sana kwako ambao unaisikiliza NuruyaSabato, kwa sababu inaweza katupa nafasi nzuri ya sisi kujua kwamba chimbuko la Zabronsingers hasa kundi hili lilianza lini, lakini pia asili yake ikoje. Tuko na Japhet Zabron. Wimbo pia huu umetungwa na yeye. Hongera sana Japhet, na yawezekana pia ikawa ni moment yako bora sana ambayo huwezi kusahau kwenye kuanza kwako kazi ya uimbaji, kwa sababu umetunga wimbo na baadaye wimbo ukawa wimbo wa mataifa. Karibu sana kwanza kwenye NuruyaSabato.
Asante.
Okay, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Na najua moja kati ya moment ambazo zilikuwa ngumu ni wiki hii, imekuwa wiki ambayo imekuwa na changamoto sana bila shaka.
Yaani kweli.
Naam. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu.
Yaani kweli tunamshukuru Mungu ambaye amepita, imetokea, na ni mipango ya Mungu pia, hatuwezi kuzuia maisha yasiendelee.
Naam. Hakika. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Chacha, akasema moja ya kitu ambacho yeye binafsi amejifunza na ameobserve kutokana na msiba ambao umetokea.
Ndio.
Tunasema jambo lolote linalotokea ni sehemu ya kujifunza. Alisema kuna umuhimu sana wa kuwa na Mungu.
Yaani kweli.
Na alikuwa actually anakutazama sio tu wewe na baadhi ya wengine kutoka kwenye kundi lenu. Akasema of course ni majonzi, lakini pasipokuwa na Mungu yawezekana kuwa na ile roho ambayo inakufanya uwe imara, kuwa strong vile kirahisi haiwezekani. Lakini Mungu ametamalaki na Mungu amekaa ndani ya mioyo ya hawa watu, ndio maana angalau unawaona wako imara.
Issue sio tu kufanya pia maamuzi ya kuwa na Mungu.
Naam.
Unapaswa kumwomba Mungu akupatie walezi wanaoweza kukuweka karibu zaidi na Mungu. Kwa sababu unaona kama sisi ni vijana wadogo sana.
Naam.
Tunafanya kazi na tunajituma sana. Tunakesha studio, tunasafiri huku na huku. Tunapambana kuhakikisha tunapata hela, tunarekodi.
Naam.
Of course tunamtumikia Mungu kulingana na talent alizotupatia. Sasa je, ni akina nani wanaotuzunguka kuanzia nyumbani, makanisani, wenye uwezo mkubwa wa kutulea na kutuweka tuendelee kufanya kazi ya Mungu?
Naam.
Namuona huyu Marco. Marco tumekuwa naye, amekuwa ni moja kati ya viongozi, amekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu sana, na mimi nikiwa kama mwalimu wake kwa muda mrefu sana. Tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Lakini leo hii hayupo. Alipenda kuimba. Kuimba kwake ndo kunamfanya pia aenjoy maisha ya Ukristo.
Naam.
Ni moja kati ya vitu ambavyo yani najaribu kuzungumza ni kitu halisi.
Naam.
Yani ilikuwa ni moja kati ya kitu kinachomfanya aenjoy sana maisha ya Ukristo. Sasa huenda ni kwa sababu ya malezi aliyokuwa nayo ndiyo yaliyombeba kutoka kwenye jamii au wazazi.
Naam.
Ndiyo yaliyombeba kuja kutumbukia kwenye hayo maisha ya kuimba, kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Sasa baada ya wazazi,
Naam.
makanisa sasa yanapaswa kuwa na jukumu la kuwalea hawa watu katika huo huo mfumo. Tumetokea Adventurer, tumetokea Pathfinder huko, tunalelewa vizuri hivyo. Kwa hiyo hiyo miendelezo ya vijana wanaotaka kumtumikia Mungu kwa vipaji tofauti tofauti itunzwe nyumbani, itunzwe pia makanisani.
Kundi hili lilianzaje? Na nani ambaye alileta wazo la kwanza kundi? Na watu gani walikuwa wa kwanza kuingia kwenye kundi la Zabronsingers?
Kiuhalisia, tulikuwa na tabia ya tukiwa nyumbani tulikuwa tunapenda kuwa tunaimba nyimbo za Mzee Zabron. Maana alikuwa ni mtunzi na mwalimu wa nyimbo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania. Walimu wa kwanza kabisa wakubwa nchini alikuwa ni mmoja kati ya mwalimu. Alikuwa anafundisha kwa inaitwa Kagunga SDA Choir, na hii inapatikana Sengerema huko, na ndo zilikuwa ni kwaya za kwanza kwenye makanisa ya Waadventista wa Sabato Tanzania kuingia. Na kiuhalisia ni mwanzilishi wa kwaya, alikuwa ni mwanzilishi wa kwaya za Kisabato.
Naam.
Kwa hiyo kulikuwa kuna tabia kuwa tunaimba nyimbo za mzee tukiwa tumekaa tumetulia. Tukajikuta sasa tunatambua kwamba ikiwa Tukianzisha zile nyimbo tunapata kitu kama kimeunganika hivi, yani tunapata kwaya iliyo kamili.
Mm.
Tukawa tunawaza kwani tusiombe kanisani nafasi wao wanatupa, tunaimba. Tukaenda hapa Kahama mjini tukawa tunapewa nafasi tunaimba. Basi na mwanzo kabisa wahusika zaidi zilikuwa ni familia mbili tu, familia ya Zabloni na familia ya kina Bukuru ambao ndo akina Marco pamoja na dada zake na kaka zake.
Mm. Mm.
Of course Michael alikuwa tu ni msaidizi kwa upande wangu kama mwalimu, na mimi nilianza mwanzo kumpendekezea sana awe msaidizi wangu, lakini alikuwa hayuko tayari kabisa,
Mm. Naam. Mm. Mm.
hata kidogo hakuwahi kuwa tayari.
Mm. Kama alikuwa anajiogopa.
Alikuwa anahofia.
Mm.
Unajua mwanzo wakati tunaanza uimbaji, Michael alikuwa ni mtu hawezi ana talent.
Mm.
Na mimi kwa sababu Mungu alinipatia kipaji, nilikuwa nishajua kama ana talent kubwa ya kuimba na nilimtegemea sana kwenye sauti ya tatu.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Kwa hiyo tulipokuwa tunapata nafasi ya kuitwa kuimba,
Mm.
kama tulikuwa kwenye mwaliko fulani au tupo kanisani, unaweza kuwa umekaa naye hapa karibu, unashangaa wakati muda wenu wa kunyanyuka kwenda pale mbele hayupo, ametoroka.
Mm. Mm. Mm.
Au anaweza akakwambia kichwa kinauma, mimi siwezi kwenda kuimba, kumbe anaogopa tu kwenda kusimama pale mbele.
Yeah. Mm.
Baadaye kwenye uimbaji hivyo akawa ameandika nyimbo moja inaitwa Vumilie.
Naam.
Hiyo ndio ilikuwa ni nyimbo yake ya kwanza katika maisha yake kuandika.
Mm.
Vumilie hiyo, mimi nimeipenda, nikaipitisha, nikaiweka kwenye list ya albamu ya Mkono wa Bwana.
Mhm.
Basi baada ya hapo akaogopa zaidi.
Mm. Mm.
Baada ya mafanikio ya nyimbo ya Mkono wa Bwana, akaogopa zaidi kabisa kujihusisha na utunzi wa nyimbo, kwa sababu alikuwa akiniambia mimi nimejaliwa kipaji kikubwa sana kiasi kwamba kupanga nyimbo yake kwenye line ya nyimbo yangu ni sawa na kupanga semi na bajaji zikae pamoja kwenye barabara na unataka ziwe na mwendo unaofanana.
Mm. Mm. Ni zikawa ni ngumu. Zikae pamoja. Eh.
Kwa hiyo alikuwa hataki kabisa, ila mimi ndio nilikuwa namlazimisha.
Mm.
Basi mwisho wa siku kuna kipindi fulani nilikuwa nimesafiri mimi na nikawa niko busy sana kuandaa albamu yangu ya Nikumbuke.
Naam.
Kwa hiyo sikuwa karibu sana na kundi, na nikamwambia kabisa, ninakuachia kundi, ninakuachia kundi, nakuachia Zablon Singers.
Mm.
Ninaamini ikiwa kwenye mikono yako kuna kitu kitafanyika. Kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambapo pia nilitamani aweze kujisimamia mwenyewe.
Mm. Apate uhuru fulani labda vile.
Yes, apate uhuru fulani wa kukaa. Unaona? Japokuwa kwenye kumwachia hivyo nilimwachia kama mwenyekiti, maana ndo alikuwa mwenyekiti wangu.
Mm. Mm.
Nilimwachia kama mwenyekiti na sikuwa na wasiwasi kwa sababu kulikuwa kuna series ya nyimbo bado tuko nazo zilikuwa hazijamalizika kutolewa kwenye mitandao ya kijamii. Hata nilivyorudi sasa kuendelea na kazi, tukawa tumeshamteua kwa mwalimu msaidizi kwenye kundi.
Na confidence yake ikaendelea.
Iliendelea vizuri sana.
Ulijuaje? Of course naweza nikasema msingi wa Zablon Singers ni wewe sasa Japhet, kwa sababu uliona kuna kitu asili yako kwenye kuimba, ulijuaje kama unaweza kutunga?
Mwanzo mimi nilijua ni mpiga gitaa mzuri sana wakati nikiwa ninasoma darasa la 3 shule ya msingi.
Mm.
Nilikuwa napiga gitaa kwenye kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilikuwa mdogo sana.
Mm.
Tukienda kwenye mialiko, nilikuwa ninawekwa juu ya meza ili watu wanione.
Mm.
Basi wakati ninaendelea hivyo na maisha, mimi nikajua nitakuja kuwa mpiga gitaa mzuri kama babangu. Babangu alikuwa anafundisha watu magitaa na alikuwa ni mpiga gitaa mzuri.
Mm.
Baba zangu wadogo pia ni wapiga gitaa wazuri sana.
Mm. Mm.
Nikaingia kwenye kwaya ya vijana kanisani.
Mm.
Wakati tukiwa pale, kuna mwalimu wangu mmoja aliyekuwa anatufundisha kwaya, akawa anatuambia kuna watu huwa wana talent lakini wanaogopa kuzitumia.
Mm. Mm.
Kwenye maisha kuna kipindi lazima ujiamini kufanya jambo, na hata kama haujawahi kufanya hautafanya unless umejaribu.
Mm. Naam. Mm.
Nikasema naamini kama mnaweza kuimba nyimbo ninazowafundisha na mnatoa sauti nzuri hivi, hata mkiamua kutunga nyimbo mnaweza mkatunga nyimbo.
Mm.
Hiyo kauli ilinisumbua sana hiyo siku. Nikawa nasema hivi, ina maana babangu anawezaje kuwa mwalimu?
Mm.
At least hata mtoto yeyote asichukue chochote kutoka kwake. Na mbona huyu anasema ikiwa unaweza kuimba unaweza kutunga nyimbo. Mimi kwa nafikiria lakini naona kama vile kitu sikiwezi. Basi akatuambia kama mkiweza muandike nyimbo mkileta hapa mimi nitazisikiliza, kama vipi tutazipitisha.
Yeah.
Basi hapo sasa nilikuwa niko sekondari wakati ninaimba kwaya ya vijana. Nikajaribu kutokana na ile kauli ya yule mwalimu. Nikaandika nyimbo ya kwanza, nikaenda kufundisha kwenye kwaya ya wanafunzi wa ASA sekondari, wakaipenda sana. Tangia hapo sasa mimi nikaanza uandishi wa nyimbo rasmi nikiwa sekondari.
Okay.
Ndio.
Kwa manake wimbo wako wa kwanza ambao uliuandika na ukatembea ni Mkono wa Bwana.
Ya wimbo wa kwanza ambao niliuandika ukatembea ni Mkono wa Bwana, lakini kabla ya hapo kulikuwa na Wakumbuka, na Wakumbuka ndio nyimbo ambayo ilitutambulisha pamoja na nyimbo moja ya Kisukuma ilikuwa inaitwa Watoyanja.
Watu Yanja.
Ya
Yeah.
Watoyanja. Sasa hizo ndio nyimbo mbili.
Ipo kwenye album ya Mkono wa Bwana.
Hapana, ipo kwenye albamu ya kwanza ambayo ndo Nawakumbuka, lakini hiyo albamu tuliiondoa wakati tunaanza rasmi kuanza kusimamia nyimbo zetu kwenye mitandao ya kijamii, hiyo albamu tuliiondoa.
Okay. Okay. Natamani kabla tuja, of course tutakuja kutuimbia na Wakumbuka kwa sababu uliimba mwenyewe na ni miongoni mwa nyimbo ambazo binafsi nazipenda sana sana sana.
Ndio.
Utakuja kuimba. Nitamani uniambie kikundi chenu msingi ambao mnawafanya muwe imara ni nini? Kwa sababu tunaona kulikuwa na makundi yalikuwepo. Nadhani kundi la kwanza ambao siwezi kusahau lilikuwa na kundi moja liko Mwanza. Sikumbuki jina. Walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Luminto nikumbushe bana, kulikuwa na kundi moja jina linanitoka. Walifanya vizuri huko kina Filipo. Kama utakuwa unakumbuka kulikuwa na kundi moja liko pale Mwanza walifanya vizuri.
Wanaitwa Victoria Singers.
Yes, Victoria Singers. Yeah, asante sana bwana kwa kunikumbusha.
Ndio.
Walifanya vizuri sana, lakini baadaye katikati hapo wakawa wamelega, ndo of course nadhani baada ya wao tu kupita hivi then Zablon Singers mmeshika hatamu. Nini msingi wa kundi lenu? Lakini pia mnaweza kuwakaribisha watu wengine ambao sio familia ya Zablon Singers, kwa maana sio kutoka familia ya Bukuru au Zablon.
Msingi wa kudumu kwa kundi la Zablon Singers. Moja kabisa ni sababu kwamba sisi ni ndugu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata kama kuna changamoto zozote, kuna kipindi hatuzitatui kama Zablon Singers, tunazitatua kama familia.
Inabidi muwe kama familia.
Lakini msingi wa kwanza kabisa ninaamini ni Mungu tu. Mungu kabisa ndiye anayetufanya tuendelee kuwepo, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na tuendelee kutumika, kwa sababu vikwazo ni vingi kuliko watu ambavyo wanaweza wakachukulia kawaida. Lakini tunamshukuru Mungu hadi leo hii tunaendelea kufanya vizuri. Na mwisho, ninaogopa kusema kama Michael alikuwa ni mmoja kati ya watu walioifanya Zablon Singers iendelee kuwa pamoja, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa ni mtu wa kwanza kusimama ikitokea kuna kikao, kuna mjadala, kuna issue yoyote ambayo huenda inaweza ikatuweka kwenye tabu baadaye. Yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha anatengeneza mazingira kuzuia kitu chochote ambacho anahisi kina hatari baadaye kwenye kundi, na hakuwahi kukaa upande wowote. Alikuwa anatumia hekima sana kuhakikisha kwamba kuna haki inatendeka kwa mtu, kuna usawa unatendeka kwa mtu. Alikuwa anatumia hekima, alikuwa hatumii nguvu, yani alikuwa anatumia hekima fulani kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa.
Hiyo ndo sababu ambayo pengine inawafanya msione kama kuna uwezekano wa kumruhusu mtu kutoka nje ya Zablon Singers, ama mnaruhusu kwa masharti fulani.
Hapana, huwa tunaruhusu. Na moja kati ya watu ambao pia mimi walikuwa wananipa nguvu ya kuendelea kukaa na watu wengine kwenye kundi pia ni marehemu Marco Joseph Bukuru, kwa sababu alikuwa ni mshauri wangu tofauti.
Kwamba uliwahi kuwaza kutoka.
Kuhusu watu kutoka nje ya kundi, hapana. Watu wanakuwa na tamaa na matamanio ya kufanya kazi nje ya kundi, lakini sio kutoka ndani ya kundi.
Okay.
Yes, kufanya kazi kwa uimbaji binafsi, hayo ndo yamekuwa ni matamanio ya watu wengi ambao wanahisi wanaweza kufanya hivyo.
Katika utunzi wako, before hatujahamia kwako, of course tunakumbuka pia ndugu yetu mpendwa kabisa ambaye tunampenda sana na ambaye ametangulia mbele za haki. Katika utunzi wake wa nyimbo, najua wewe ndo mwalimu mkuu katika uandishi wake akiwa kama solo artist, wimbo gani ambao aliwahi kukuletea ukamwambia yes, huu ni wimbo kweli kweli?
Ilikuwa ni nyimbo ya Vumilia. Vumilia ndo nyimbo ambayo alivyoitambulisha kwangu mimi niliona kuwa ni nyimbo nzuri na hakuiamini, lakini mimi niliiamini kama mwalimu, nikaiweka kwenye listi ya albamu ya Mkono wa Bwana, na ni moja kati ya nyimbo ambayo pia mimi nilirudia kwa sababu ni nyimbo nilikuwa naipenda.
Naam. Naam. Nakumbuka miaka mitatu ambayo imepita.
Yes, kwa hiyo ni nyimbo ambayo imeandikwa na Marco Joseph Bukulu, lakini tukaiimba kwenye Zablon Singers na ikawa kwenye track list ya Mkono wa Bwana, na bado mimi pia nikamuomba aniruhusu kuifanyia cover, nikairudia. Ilikuwa ni nyimbo ambayo mimi nilipenda, na alikuwa ni msikivu. Yaani ukienda na hoja anakusikiliza. Lakini sasa kubwa kuliko yote kwa upande wa Zablon Singers, ukiondoa Mkono wa Bwana, nyimbo zingine zote uko single, Switi Switi na Kutuma Wimbo, mimi nimeziandika kwa sababu ya ushawishi wa Marco. Yaani Marco alikuwa ananifuata ananiambia, usiridhike na kile ulichonacho. Kama usije ukaridhika na Mkono wa Bwana. Mwalimu, andika nyimbo nyingine kubwa. Nikiandika nyimbo ananiambia hii hapana, andika tena nyingine, yani kubwa kuliko hii. Ukiandika nakwambia si umeona hii ilivyoenda, hatujafika hapo. Kwa hiyo bado tunadaiwa.
Bado tunadaiwa
Kwa hiyo alinifanya mimi nisi relax. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kwenye Zablon Singers alikuwa ananitia moyo na alikuwa ni nguzo fulani hivi ya kunifanya mimi niendelee kufanya nyimbo kubwa zaidi. Yaani tukiachana na hilo, Michael alikuwa ni mzalendo. Yaani alikuwa ni mzalendo. Chochote anachokifanya kwenye Zablon Singers hakifanyi kwa wivu, hakifanyi kwa roho mbaya, au hakifanyi kwa sababu labda kuna kitu fulani anakitaka. No, yani alikuwa anakifanya kutoka moyoni. Kama unanielewa vizuri. Alikuwa anakifanya kutoka moyoni. Sisi kama viongozi, sisi kama walimu, tukienda mahali fulani kuperform au kuimba kwa namna yoyote ile, haijalishi ni jukwaa, haijalishi ni concert, I mean tamasha, haijalishi ni kanisani, haijalishi ni nyumbani kwa mtu. Moja kati ya vitu ambavyo nilikuja kugundua kwamba tuna share in common, yani mimi niko nacho na yeye anacho. Kuna baadhi ya vitu mimi na Mark tulikuwa tuna share. Kwaya ikifanya vibaya kwenye performance yoyote ile, Michael alikuwa anaumia sana.
kwenye performance yoyote.
Yaani tunaweza tukarudi kwenye viti, si unajua kwaya inaandaliwa viti. Sisi ni wabaridi hivi. Yaani tumenyamaza, tunakuwa na moment za ukimya. Unakuja kuzitona wewe vipi? Poa, mwanangu ndo namsikia anasema mwanangu hatujafanya vizuri. Lakini ukiangalia wanakwaya wengine, I say wanacheka. Yaani hawana habari, wanapiga story. Lakini ukiangalia Michael hana raha. Ukimuuliza wewe vipi, mbona hivyo?
Anagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Atakwambia I say mwanangu, mbona mimi kama sijalizika, hiki kitu hatujafanya vizuri. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia mimi nikiandaa nyimbo ikienda na prosesi zake, ikafikia hatua iko mwisho, maanake ni audio. Mtu wa kwanza nilikuwa namtumia alikuwa ni Mark. Na simwambii au nikipewa kazi nikague video pamoja na audio. Yaani mtu wa kwanza kabisa natuma kwake, yani namba moja kabisa alikuwa ni Mark. Na nikituma kuna vitu mimi nakuwa nimevinoti kwenye wimbo. Ninamwambia naomba uniambie ni mapungufu yapi umeyaona kwenye hii video, au ni mapungufu yapi umeyaona kwenye huu wimbo.
Kwenye huu wimbo.
Basi Mark alichokuwa anafanya, mimi simwambii chochote. Ataniambia nipe muda ndugu, alikuwa ananiita hivyo, ndugu nipe muda. Baadaye atakuja kunipigia simu. Haniandiki kwenye message.
Yeah.
Ataniambia kwenye huu wimbo nimeona hiki na hiki. Anachonitajia na mimi ninakuwa nimekinoti.
Na wewe ulicho.
Sasa tulivyokuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi kwa mtindo kama huo. Anachonitajia nakuwa nimekinoti. Kwa hiyo anapokitaja, kwa mfano kama sasa ni kitu ambacho ni kibaya, kwamba yani ni mapungufu kwenye wimbo. Akitaja manake Michael akikitaja na mimi nilikiona, hiyo tunaifanyia kazi. Kama ni kukiondoa ni lazima kitoke.
Yeah.
Yani tulikuwa hatujadili mara mbili.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya kazi. Nitanoti, atakwambia nimeona hiki. Na mimi nitamwambia hiki nikiona hiki ni kizuri. Akipitisha ni kizuri na mimi nimekiona ni kizuri, hiyo imepita.
Yeah.
Akipitisha ni kibaya, hakijafaulu, hakiko vizuri, na mimi nimepitisha hivyo hivyo kwenye akili yangu.
Yeah.
Kwa hivyo ndio tulikuwa tunafanya kazi, nyimbo za Zabron Singers zinatoka.
Okay, kuna mtoto wa kwake Michael Joseph Bukulu, na kuna wimbo aliimba kijana huyu.
Ndio? Ndio? Ndio.
Wewe ni ndo mlezi naweza nikasema.
Yes, yes. Hizo nyimbo za mtoto wa Marco Joseph Bukulu zote ni mimi nimekuwa nikimwandikia.
Okay.
Ndio.
Unamwendelezaje kijana huyu?
Mama yake wakati wa msiba alivyoniona, kauli ya kwanza aliniambia, si unajua kama mtoto wangu ni mwimbaji?
Yeah.
Nikamwambia ndio najua. Akaniambia msaidie mwanangu. Babake alipenda aendelee kuwa mwimbaji. Msaidie mwanangu, usimwache. Na mimi ninaahidi nitamshikilia yule mtoto. Kwenye upande wa kipaji chake mimi nitakuwa pamoja na yeye, nitamsaidia, nitampa mwongozo na nitakuwa nikimwambia babako alikuwa yuko hivi.
Hongera sana.
Na nitatamani aishi kwa misingi ya babake. Yes. Hapa TikTok pia niko live na ninaona watu karibia 70,000, 71 sasa wananifuatilia.
Yeah.
Hii nyimbo ni nyimbo kubwa sana, sema tulitoka kwenye mazingira ambayo ilipambana na vitu vingi kwenye mitandao, kwa hiyo huenda watu hawaijui. Ni nyimbo ameimba marehemu Marco Joseph Bukulu.
Hakika.
Ina ujumbe mkubwa sana. Kuna possibility kubwa hawa hawa walioko hapa na wameijua leo, wakaingia mtandaoni, watu wakasearch nyimbo inaitwa Watu wa Mungu, wakachukua vipande wakaja nayo TikTok, alafu tukaitrendisha ili kumwenzi mwenzetu. Asante.
Sahihi. Chacha aliwahi kusema, actually ni mkuu wa idara ya digital, kuna ujumbe ukusikiliza kwenye wimbo wa Marco Joseph Bukulu, Watu wa Mungu.
Ndio.
Aliwahi kusema, of course sio joke, lakini ni kitu ambacho kinanichekesha kidogo.
Ndio.
Aliwahi kusema ni bora ukaamini Mungu yupo. Sawa.
Kuliko kutokuamini.
Kuliko kutokuamini, alafu siku Yesu akija ukaje ukajua Mungu yupo. Yaani utakuwa bora tu uamini kwamba Mungu yupo, ili hata inapotokea kwamba Yesu amekuja, wewe ulikuwa hujui na ulikuwa uamini, it's better kulikoni ukawa hukuamini alafu akaja na ukamuona.
Ndio. Ndio. Sasa kwenye hiyo verse Michael anasema ni bora uamini Mungu yupo kuliko kuamini kuwa hayupo na akija akukute.
Sasa si itakuwaje bana? Wimbo mzuri sana. Of course binafsi nilikuwa napenda pia Marco, namna ambavyo alikuwa ana melody yake, the way anavyodondoka kwenye kuimba, utulivu wake wa juu sana. Nadhani ni miongoni mwa
Of course watu, moja kati ya shuhuda nyingi sana ambazo nimekuwa nikizisikia. Mimi huwa napenda kumwambia mtu kitu kizuri cha kwake.
Yeah.
Unaona, hata dadangu Victoria huwa namwambia moja kati ya watu wamebarikiwa kwenye ukoo na sauti ni wewe kabisa.
Sahihi.
Unajua ni vizuri mtu mwambie namna alivyo, unaelewa eh?
Ndiye sahihi.
Nimekuwa nikipokea shuhuda nyingi za watu wanapenda kile kisauti chake. Sasa mwanzoni namwambia hii, nakumbuka hiyo siku kuna kwaya inaitwa Ellen Singers. Mimi ndo mwalimu wa ile kwaya na nimekuwa nikifundisha kwa muda mrefu, nimewaandikia nyimbo karibia albamu 5 za nyimbo 10 10, na basi kiongozi mkuu wa ile kwaya ni profesa, yuko pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni mtu ambaye anasimamia pia kitengo cha mazingira.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Nikamwambia Profesa Pendo anasema ni sauti yako huwa ni kitu kinakubariki sana, akuamini. Sasa akawa anabisha. Sasa nikaona niwe namwambia kila mtu anayeniambia kuhusu anavyoikubali sauti ya Michael, niwe ninamwambia.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa pia nikimpa hizo updates, bwana kuna mtu anasema naielewa sana sauti yako. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanapenda sana sauti ya Marco Joseph Bukulu pia kwenye nyimbo za Zabron Singers.
Na of course namtaja sana Chacha kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu sana na mimi.
Ndio.
Na moment ya msiba wakati unatokea, actually mimi nilikuwa siko sawa.
Nilipata matatizo sio vizuri kuyarelease, lakini sikuwa sawa wakati msiba unatokea. Of course namkumbuka mkurugenzi wa Gold FM Neema Mgeni, ni fans namba 1 wa Zablon Singers, ni mtu anayefuatilia sana, of course ni kama family pia.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio mtu wa kwanza mimi alinipa taarifa ya msiba saa 12 nakumbuka alfajiri. Baadaye of course asubuhi yake mchana ikafika, tukafika msibani. Of course kulikuwa busy sana na vitu kama hivyo, lakini moja ya kitu ambacho Chacha kilimfanya akazungumza ile kwamba ukiwa na Mungu kuna namna unakuwa na ustahimilivu. Yani hata unapopata changamoto yoyote ngumu kuna namna unakuwa imara.
Yeah. Ndio.
Watu wamekuwa surprised sana utunzi wa wimbo ambao umeutunga maalum baada ya msiba wa Michael Joseph Bukulu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama watu hawaamini kwamba kwa nini ni muda mfupi, kwa sababu uliuperform pia ama mliuimba siku ya msiba, siku ya msiba.
Kwenye ya tukio la msiba.
Yani ile moment kwamba ilikuwaje, pengine angekuwa mtu mwingine asingeweza kupata ile akili haraka, yani kupata hizo melody na nini. Tusimulie kidogo moment ilikuwaje mpaka ukamudu kuandika, ilitokea nini na mwisho wa siku jana video yake imetoka.
Naomba nizungumze kitu ambacho kitakuwa ni halisi kutoka moyoni mwangu.
Naam.
Michael used to be my best friend.
Naam.
A very really close friend from the family, kutoka kwenye ukoo wetu.
Yeah.
Ni ndugu yangu, ni mtoto wa mjomba kabisa, damu damu. Baba yake na mama yangu mimi ni mtu na kaka yake.
Kwa ni binamu.
Lakini yes, ni binamu wa damu.
Naam.
Lakini alikuwa ni rafiki yangu kutoka moyoni. Lakini mchango wake wa mafanikio yangu kama mwalimu wa Zablon Singers ninautambua mimi. Mtu mwingine anaweza asiutambue, lakini mimi nautambua. Baada ya kusikia habari ya msiba, ilikuwa ni usiku, aliyenipigia simu mpiga picha wa Zablon Singers tulikuwa naye, nadhani anaweza kaelewa.
Naam.
Niliongea kama mara saba, nasema hapana, hizi taarifa haziwezi kunipata mimi, yani sio za kwangu. Hiyo ndo kauli mimi nilizungumza. Nikarudia, yani aliyenipigia simu anajua. Nilikataa, nilikuwa namwambia hapana, haiwezi kuwa hivi. Niliongea karibia mara saba, nasema haiwezi, haiwezi kuwa hivi, yani haiwezi kafanyika hivi. Na Mungu anisamee, nilimuuliza swali gumu kwamba Mungu, wewe sio wa kunifanyia hivi mimi.
Naam.
Kwa sababu mafanikio ya Zablon Singers nyuma yake Michael aliyabeba sana. Kweli nyimbo zote nyingi nimeandika mimi. Michael ana nyimbo karibia 4. I mean tatu ambazo tulishazitambulisha.
Naam.
Kuna Vumilia, kuna Naogopa, no ni 4. Kuna Vumilia, Naogopa. Kwenye video kuna tatu, lakini kuna zingine audio.
Yeah. Ambazo
Kwenye video kuna Naogopa, kuna Nifundishe na hiyo Vumilia. Lakini kuna audio zingine kama Jubilee pamoja na ile nyimbo ya harusi si inaitwa nini ile, Asanteni kwa kuja.
Yeah.
Sasa mafanikio ya kwangu aliyabeba sana. So kwa hiyo Michael baada ya msiba, mi akili ukweli iliyumba. Kwa hiyo nisingeweza kuandika nyimbo. Nakumbuka wakati wa marehemu rais wa tano Magufuli tuliitwa, kifo kilitangazwa usiku, lakini asubuhi tuliandika nyimbo na wasanii wote wa gospel tukakutanika studio, na bahati nzuri naye tulikuwa naye hiyo siku.
Yeah.
Lakini Michael ilipita siku moja baada ya taarifa ya msiba, kesho yake asubuhi ndo nikaandika wimbo.
Yeah.
Kwa nini niliandika? Kutoka moyoni niliwaza nitamlipa nini, nimfanyie nini rafiki yangu kipenzi.
Naam.
Nikasema kama sitajipa ujasiri angalau mimi kama mwalimu wa Zablon Singers, yani at least basi nimwage kwa wimbo mzuri ambao milele na milele wana Zablon na Watanzania na dunia nzima ya wafuatiliaji wa kazi za Zablon Singers hawatakuja kusahau.
Yes, mtu.
Yani hawatakuja kusahau huyu. Ilikuwa ni kwenye mida ya asubuhi, kwenye mida ya saa 11 usingizi ulikata, yani ukapotea.
Ulikata.
Of course kwanza tulilala usiku umeenda, nimelala kwenye mida hiyo siku, nimelala kwenye mida ya saa 9 hivi. Lakini ilipofika saa 11 tena usingizi ukapotea.
Naam.
Mi nikaondoka nikaenda nikatafuta sehemu tulivu, nikaandika hii nyimbo ya msiba, na hii ilikuwa ni kabla ya mazishi. Nikawaomba marafiki zangu wanakwaya wangu wa Zablon Singers kwamba sasa tupate time turekodi nyimbo kwa ajili ya mwenzetu na tupate nafasi ya kumwimbia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Okay, studio iko nyumbani.
Ya, studio iko nyumbani. In fact nakumbuka lilikuwa ni wazo langu kati ya mimi na yeye kwamba kwa nini tusiwe na studio. Yeah, of course nashukuru Mungu, ndugu yangu alikuwa amebarikiwa. Sio kwamba alikuwa na maisha magumu sana. Studio ya Zablon Singers aliwekeza mwenyewe kwa pesa yake mwenyewe. Hiki kilikuwa ni kipindi ambapo sisi kama Zablon Singers kama timu hatukuwa vizuri financially, lakini yeye akawekeza.
Yeah.
Ilikuwa ni pesa nyingi, maana nakumbuka tulienda watu watatu, tulienda na producer Nsajigwa, mimi pamoja na yeye kununua vifaa vya studio. Tulinunua tukiwa wote. Najua mpaka pesa aliyotumia kununua vifaa vya studio. Kisha akaja akatengeneza studio pale nyumbani, na alitamani mimi ndo nikae pale siku zote niende nisimamie ile studio, lakini mimi nilivyohamia Dar es Salaam akaamua tu kuiweka nyumbani. Lakini kama nisingehamia Dar es Salaam, ndoto zake alikuwa anajenga alikuwa anataka kujenga sehemu maalum kabisa kwa ajili ya studio na tuifanye kama tuwe na record label ya kwetu kama Zablon Singers.
Okay. Waliwezaje kwa dakika chache wenzako sasa kumaster na hauhangaiki pengine kushika wimbo?
Of course hakuna niliyemfundisha wimbo. Mi wanakwaya wangu niliwaambia twendeni studio kurekodi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua. Yani of course nilikuwa na daftari, kuna vijana wangu, kuna vijana wangu wako hapo wanajitaga Tatu Mzuka. Nikamwambia shikilia hii daftari. Kilichomo nimekirekodi kwenye simu.
Naam.
Kwa hiyo kilichomo kwenye daftari ni maandishi. Ukipoteza maandishi ujue hatuna wimbo wa msiba.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anajua wimbo. Kwa hiyo tulikutana studio wakiwa wako blank.
Okay.
Hawajui nini, hawajui chochote. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya, mimi nilikuwa nimerekodi voice note ya wimbo mzima. Na mimi Zablon kwa sababu nimewazoea, wakati ninaandika verse, mwimbishaji yeyote aliyeko kwenye Zablon Singers, kipengele chochote anachokiimba huwa ninakitunga nikiwa nimemweka kwenye ubongo wangu.
Yeah.
Kwa hiyo huyu atapita hapa, huyu atapita hapa.
Kwamba huyo atapita hivi.
Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kuchagua wewe kipengele chako hiki hapa, ninampa daftari, halafu nasikiliza ile voice note, namwambia imba rudia, imba rudia. Kwa hiyo anaweza karudia kama mara tatu, namwambia mtu wa studio, haya tuna rekodi. Kwa hiyo tumerekodi hivyo. Ni nyimbo ambayo tumerekodi hapo hapo, hawakuijua, lakini mimi nilikuwa natoa tu mwongozo na tuna rekodi.
Una uzoefu sasa hivi pia kwenye locations, unavyokwenda location, niliona clip yako imesambaa sana kama ulikuwa unafanya directing. Umeshabobea kwenye eneo hilo?
Of course ukiangalia kwenye nyimbo nyingi za Zablon Singers, mara nyingi mimi huwa ninaapia sehemu niliyoimbisha.
Naam.
Hiyo inamaanisha
Mara nyingi
hicho ndo kipindi mimi huwa ninajipanga kwa ajili ya kushutiwa.
unarudi kujipanga. Ile zingine
Lakini mimi nikimaliza kuimbisha kipengele changu hutaniona sehemu nyingi.
Manake una participate.
Mimi huwa ninaenda nyuma ya kamera kukagua klipu zinazochukuliwa.
Okay.
Sijaridhika na klipu, mimi tunabishana na director hapo hapo.
Okay.
Nitamwambia hapana, hii angle sijaielewa.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hii video ya msiba ni tumefanya na director anaitwa Smart Heads.
Okay.
Ni kwa mara ya kwanza tumefanya naye kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni video ambayo ilikuwa ni lazima mimi niwekeze nguvu 100% kuhakikisha tunapata kitu kizuri, kwa sababu mimi ni mtu wa kukataa na kutupilia mbali kitu ambacho sijaridhika nacho. Kwa hiyo ilibidi nikae imara sana kuhakikisha tunapata clip za kutosha, tunapata clip nzuri zaidi kwa ajili ya video ya msiba.
Okay. Sawa, tunaimba pamoja. Wimbo unaitwa Imeniuma Sana, mahususi ama maalum sana kwa mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti Marco Joseph Bukulu ambaye pia alikuwa ni mwalimu msaidizi, ameparticipate kwa asilimia kubwa sana, umesikia. Leo tumezungumza kwa namna fulani kuhusiana na kile ambacho kilitokea, lakini pia tumehusisha na mwenendo sasa wa maisha mapya ya Zablon Singers. Huyu ni Japhet Zablon Mtunzi, mimi namuitaga Master, na tunaimba pamoja wimbo unaitwa Imeniuma Sana. Karibu Japhet.
Watu wanasema bwana Japhet, hongera sana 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 sana, uwezo wako ni mkubwa wa hali ya juu sana.
Asante.
Ndugu yangu Lazalo kutokea maeneo ya Shunu anasema safi kabisa kabisa kabisa. Asante sana pia Super N bwana mkurugenzi wa Gold FM anaburudika sana sana sana, na yeye anaisikiliza NuruyaSabato.
Asante.
Asante pia, anasema poleni sana kwa msiba familia ya Zablon Singers kwa kuondokewa na mpendo wenu. Je, kwenye studio yenu wanaweza kuja kurekodi watu wasio wana Zablon Singers?
Ya, watu huwa wanaenda na Marco ndo alikuwa akiwarekodi.
Ah, okay.
Kwa sasa hivi sasa inabidi tutafutiane producer wa kuwarekodi. Yeah.
Mtu mwingine sio?
Ndio.
Sawa. Anasema Nyalanja kutokea Tarime, anasikilizwa, anatumia itakuwa ni kupitia Radio Box. Anasema lazo mahali pema mwimbaji Marco na waliobaki, Mungu awape nguvu ya kuendeleza kazi ya kwa jina la Bwana. Amina. Asante sana. Huyu bwana Ramadhani kutokea Mpunze anasema tunaendelea kufuatilia kipindi cha NuruyaSabato. Kwa kweli nimeburudika sana, nimejua vitu vingi sana. Hongereni sana Gold FM. Asante pia kwa kujua. Anasema anaitwa Mayunga Mashimba kutokea pande za Kagereko. Anasema Zablon Singers huwa anabarikiwa sana na kazi yenu. Yaani moja ya kitu ambacho Kahama tunajivunia ni pamoja na nyinyi. Sawa, Mungu akubariki pia. Ana of course atakiwa Jumamosi njema, Sabato wote sawa. Asante kwa message yako. Habari za hapo studio. Wimbo au video yake. Okay, anasema habari za hapo studio. Huo wimbo una video yake. Anaitwa Rebecca kutoka Majengo.
Yeah.
Yes.
Yeah, video ipo.
Video ipo na imetoka jana, na actually wimbo huu sisi ndio tumekuwa wa kwanza kutambulisha kama Gold FM. Tunashukuru pia Japhet kwa sababu napenda sana Dar es Salaam na inabidi tukuwekee masharti sasa hivi. Asante Fadhili pia kutoka Kaluni anasema poleni sana kwa janga kubwa ambalo limetokea. Anaitwa Odas Mbemba Maono kutokea Shunu Kahama anasema naburudika sana na kipindi cha NuruyaSabato. Mungu awabariki sana Gold FM aliyeleta wazo la NuruyaSabato. Mungu ambariki sana.
Amen.
Asante sana, poleni sana kwa msiba Japhet. Binafsi huwa nakukubali sana. Wewe ni hatari sana mwalimu.
Asante, asante.
Asante sana. Message ziko nyingi jamani. Nikisema nisome hapa kipindi kitaisha. Lakini itoshe tu kusema tunaziona na nitawapa shout out watu wote ambao mnasikiliza NuruyaSabato kutoka kila kona. Message ni nyingi kwenye simu binafsi, kwenye simu ya studio na watu wote ambao wameifuatilia. Dakika zilizobaki ni 6 tu sasa hivi. Muda wetu umeisha. Natamani tutoke kidogo. Japhet, uniambie wimbo ambao umetrend sana.
Ndio.
Kwanza nikupe dakika walau 2 uzungumze kwa niaba ya kikundi, kuwapa shukrani watu ambao wamekuwa na nyinyi kwenye msiba, lakini pia na watu ambao wamekusikiliza. Tumezungumza leo, naamini sasa nafsi zetu walau kifua kimepanuka na maisha yanaenda vizuri sasa, na mwendelezo ambao unafuata hapo mbele.
Yes, shukrani zangu za dhati kwa niaba ya Zablon Singers ziende kwa Watanzania wote, wana Afrika Mashariki wote, kwa namna ambavyo wameubeba huu msiba kama wa kwao. Yaani ni jambo la pekee na lenye kutia faraja sana. Kiukweli huu msiba hatujauona kama ni wa familia tu ya Bukuru, hatujaiona tu kama ni wa familia tu ya Zablon Singers, lakini umeonekana kuwa ni msiba wa Tanzania nzima, Afrika Mashariki nzima na duniani kote mahali ambapo watu wanawafuatilia watu wa Zablon Singers. Lakini pia niwashukuru sana wasanii wa nyimbo za Injili, wasanii wenzetu, waimbaji wenzetu ambao hata kama hawakupata nafasi ya kufika, lakini waliongea neno au waliposti chochote kuhusu mwenzetu. Niwashukuru kwa dhati kabisa kutoka moyoni waimbaji wenzetu waliofika kusafiri kutoka sehemu mbalimbali wakaja kwenye msiba. Nilishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama mjini kwa niaba ya Zablon Singers kwa kuhusika vyema, lakini majirani wananzengo, wana Kahama, Kahama pia iliubeba msiba kama ni wa kwao. Vyombo vyote vya habari vyote kwa namna zake, kwa majina yake. Na mwisho kabisa wazidi kutuombea kama kuna namna ambavyo watu nimesahau kuwashukuru waojue tu kwa sababu ya muda na nini, siwezi kukumbuka vitu vyote, lakini kwa niaba ya Zablon Singers kiukweli Mungu awabariki, tunawapenda na mmetupa fundisho sana la kutokuwa wapweke, maana Watanzania na wanatupenda. Yani kwa dhati kabisa tumeuona upendo wa watu namna gani Zablon Singers inapendwa Tanzania, lakini nje ya Tanzania pia na mahali kokote duniani. Mungu awabariki sana.